Kama barabara yetu tunaenda Mnuna, muda wa mvua hatupitiki, magari yetu yote yanakwamia njiani na kurudi mjini.
Ile ya kutoka Mosongo pale Kenokwe.
Ndio na kutoka Mosongo na Mnuna pale penyewe, hata sasa hivi ukienda barabara haipitiki kabisa.
Yaani barabara zote ukiacha za lami hazipitiki. Hata mimi nakokaa nimevunjika mguu hivi karibuni, sasa naambiwa fanya mazoezi, natoka nikifika getini nipite wapi? Inabidi nirudi ndani, maana hakuna barabara ya kupita, ni mashimo. Angalau zichukuliwe hatua za haraka. Ni kwa jinsi gani kurekebisha angalau hata kwa kulima tu hizi barabara za mjini ziwe na utulivu, hali si shwari. Na hata pale mnapojenga mitaro ya maji, hebu fanyeni utafiti, eneo lipi na maji mengi mnajenga eneo hili. Ukipita hapa mjini kuna maeneo mengi ambayo TARURA imejenga mitaro toki jengwe hayajawahi kupita maji kwenye mtaro huo. Sasa kwa nini mtaro ujengwe eneo ambalo halipitishi maji na maeneo yenye maji mengi yanaachwa? Kipindi kizuri ni kutafuta wakati wa mvua kwamba eneo na maji mengi liwe la kujengea mitaro. Hiyo itasaidia sana angalau hali uhalisia wa mambo yalivyo. Sisi kama chama tunachokitazama kwa wananchi wetu ni lile hitaji lao la kila siku la uongozi, lakini sio hitaji la wananchi. Wananchi wanapenda kuona huduma zinawafikia.
Hivyo wananchi wa Serengeti kila kona wanalia sana kwa habari ya barabara, na nishukuru sana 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 uongozi wa TARURA Taifa kwa kufanya mabadiliko ambayo sasa tunayaona. Yuko meneja mpya. Meneja huyu amefanya kazi kubwa kwa muda huu mfupi, nimekutana naye, nimeona mipango yake mizuri. Nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, tukimpatia nguvu zaidi, tukimpa ushirikiano, tunaweza tukaondoa kero hii kwa haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napitia fedha ambazo zimeendelea kuja katika halmashauri yetu kwa habari ya barabara kwa miaka mitatu iliyopita, ni zimeweza kujenga wastani wa kilomita 138 kwa mwaka. Sasa katika zile kilomita 971 tulizonazo, 0.78 ni itachukua zaidi ya miaka 7 kama pesa itaendelea kuja kwa mtindo huo kuona kuwa tunazimaliza. Ni kweli nimeendelea kuomba katika bunge na sehemu zingine kwa ajili ya kuona kwamba tunapata fedha zaidi kwa ajili ya kuongeza kasi ya ujenzi wa barabara hizi. Lakini kama mnavyojua, wachumi wanasema rasilimali ni kidogo na mahitaji ni mengi, na si rahisi tukafanikiwa kwa kiasi hicho kupata barabara nyingi. Na wakati mwingine Watanzania wanaweza wakafikiri, hasa wa huku Serengeti, kwamba pengine taifa halijawaangalia kihivyo. Hapana, si kweli. Mgawanyo wa fedha zinazopatikana kila mahali si rahisi ukatatua matatizo yote. Tumsapoti meneja huyu kwa maeneo machache ambayo nitayataja. Moja, tuendelee kuomba wenzetu wa TANAPA. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi mara kadhaa, wewe binafsi na hata mimi tumeomba na mwenyekiti wetu wa halmashauri anaelewa, wamekuwa wakitupatia greda mara kadhaa. Sasa kwa hali ilivyo sasa hivi, nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe pia utoe msukumo wako. Jana nilizungumza na mkuu wa hifadhi ya Serengeti, Afande Msumi, anasema hili ataliangalia japokuwa wana kasi kubwa ya ujenzi wa barabara ndani ya hifadhi. Kwa nikuombe pia wewe binafsi pamoja na kuona namna yoyote ambayo pia na wewe utatoa msukumo. Tukipata greda ile tayari. Pia jana nimezungumza na mkuu wa TARURA nchini, Engineer Victor, yuko tayari kutuongezea mafuta ambayo ni nje ya bajeti ambayo nimeiona imepangwa ili tuweze kuburuza barabara nyingi na tuboreshe hali ya barabara katika wilaya yetu Serengeti oye. Kwa niombe sote kama serikali ya wilaya tutie nguvu zaidi, tuendelee kusukuma kila mtu kwa nafasi yake, ili barabara baadhi zilizo ndani ya wilaya yetu ambazo zina sifa ya kuwa barabara za TANROADS zihamie huko, kwa sababu wenzetu wa TANROADS wameendelea kupewa bajeti kubwa, kwa sababu barabara zao kwa kiasi kikubwa zinahusika kwa uchumi mkubwa wa nchi yetu. Wako wenzetu wa Grumeti Funds wanafanya kazi kubwa, nimeona hapa mwakilishi wao yupo na tunawashukuru kwa kweli, wameendelea kuwa muhimili mkubwa katika maendeleo ya wilaya hii, na najua wanasapoti miradi mbalimbali ya kijamii ikiwepo katika elimu na kadhalika. Lakini wananchi wa Serengeti wana kiu kubwa, wanatamani kuona barabara zinakaa vizuri, na ni kiu ya kila mmoja.
Sasa yako maombi yangu na ushauri kwa watu wa Grumeti Fund, kwa kuwa wanavyo vifaa na hatutaki kushift burden hii yote kwenda kwao, lakini nataka kuwaomba kwa lengo lile lile, kwa dhamira yao ile ile ya mahusiano mazuri na kusaidia wilaya yetu. Ingekuwa vema kama wangechukua barabara zilizo katika zile kata zinazofall katika WMA. Wakitusaidia zile, hatutaki kuwashift wakafanya barabara zote, lakini barabara ambazo ziko katika kata ya Kyambahi kwa maana ya vijiji vya Nyichoka, vijiji vile vya Bokore, wakijitahidi wakitusaidia hii vijiji vya vilivyo katika kata ya Nata. Najua meneja wetu mpya Engineer Frenki, nimeona kazi na nia yako njema. Sasa hebu angalia vijana wako pale ofisini, kama unavyokumbuka nimekuja pale, tumefanya kikao, tumezungumza mengi, lakini tuwaombe vijana wako wakusaidie sana sana sana. Nazungumza nao, barabara zetu lazima ili tuseme wazi, nyingi hazijengwi vizuri, na simaanishi kwamba wewe umezijenga vibaya, lakini hebu fuatia rekodi zilizopita, fuatie uone kwa nini barabara zile zilijengwa chini ya viwango na ndani ya muda mfupi zikawa zimeharibika, hata zile ambazo zimewekewa kifusi. Sasa jambo hili tutaendelea kuwa tunaenda, tunafikiri tunaenda mbele, tunarudi nyuma.